Taarifa kutoka Ghana pale tunaambiwa kwamba bastola ya kiongozi wa Burkina Faso imezusha wasiwasi nchini Ghana. Kiongozi wa kijeshi wa Burkina Faso Kapteni Ibrahim Traore amezusha wasiwasi alipohudhuria hafla ya siku ya Jumanne ya kuapishwa kwa rais wa Ghana John Mahama akiwa na bastola yake kiunoni. Wanasema baadhi wameelezea hatua hiyo isiyo ya kawaida kuwa ukiukaji wa itifaki za kiusalama. Wengine wameona ni ukosefu wa imani kwa uwezo wa maafisa wa Ghana kumlinda mkuu huyo wa serikali ya kijeshi ya Burkina Faso. Anasema kwamba haijabainika iwapo Ibrahimu alikuwa na kibali cha kubeba silaha hiyo, na serikali mpya ya Ghana haijajibu ombi la BBC la kutoa kauli yake. Mahama aliapishwa baada ya kumbwaga kwa kura nyingi mgombea wa chama tawala Mahamudu katika uchaguzi wa mwezi uliopita. Ibrahim alikuwa ni mmoja wa wakuu wa nchi 21 ambao walikuwepo katika hafla hiyo, na ziara yake imekuja wakati kukiwa na mvutano wa kidiplomasia huko Afrika Magharibi. Burkina Faso pamoja na nchi nyingine mbili ambazo zinaongozwa kijeshi, Mali pamoja na Niger, zimejitenga na umoja wa kikanda wa ECOWAS na kuunda muungano wao wenyewe. Mchambuzi katika masuala ya usalama Vladimir Apaso Daso amesema kwamba si kawaida kwa mkuu wa nchi kubeba silaha katika sherehe ya kuapishwa, kwani usalama wa kiongozi ambaye anazuru ni jukumu la mwenyeji. Uhusiano kati ya Ghana pamoja na Burkina Faso umekuwa ni mbaya, hasa baada ya rais wa zamani wa Ghana Nana Akufo-Addo kumshutumu Ibrahim kwa kuwahifadhi mamluki wa Urusi. Wanasema kuhudhuria kwa Ibrahim katika hafla hiyo anakuambia kumeonekana kuwa ishara muhimu kabisa ya kidiplomasia ambayo inalenga kurekebisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili.